Hii ni Daily Talk na Dr. Chris Mauki. Kwenye maisha utakuja kugundua kati ya hekima mojawapo kubwa ni uwezo wa wewe kufocus kwenye vile vitu unavyovimudu, kufocus kwenye vitu unavyoweza kuvifanya, kufocus kwenye vitu ambavyo unaweza kuvitatua, vitu ambavyo unaweza kuvipa majawabu, vitu ambavyo unaweza kuvipa majibu. Bahati mbaya wengi wetu kwenye maisha we don't do that. Tuna focus zaidi na kuweka akili na mkazo wa maisha yetu kwenye vitu ambavyo kiukweli hatuviwezi, kwenye vitu ambavyo kiukweli hatuwezi kuvitatua, hatuwezi kuvipa majibu, hatuwezi kuvisahihisha, na matokeo yake tunakuwa watu wenye msongo wa mawazo, watu wenye stress kwa muda mrefu sana. Kawaida unapofocus kwenye kitu ambacho hukiwezi, unaongeza level ya stress kwa sababu akili yako inawaza vitu ambavyo haiwezi kuvifanya, vitu ambavyo haiwezi kuvitibu. Lakini unavyoweza kufocus kwenye vitu unavyovimudu, hata kama ni kufocus kwenye vitu ambavyo ni rahisi, akili yako inaona uwezekano badala ya kuona kushindwa. Kwa hiyo, ushauri wangu, jifunze kwenye maisha kufocus kwenye vitu ambavyo unaviweza, kwenye vitu ambavyo unavimudu. Wale ambao mna tabia ya kuwaza mambo makubwa kuliko uwezo wenu, wa kujaribu mambo makubwa kuliko uwezo wenu, kuiga mambo makubwa kuliko uwezo wenu, mnailazimisha akili kufocus kwenye vitu ambavyo haimudu. Mwisho wa siku mwili una respond katika stress na hali ya juu, na ikiwezekana mwili unaweza kukutumbukiza kwenye depression au sonona na magonjwa mengine ya akili, pamoja na changamoto za afya ya akili na magonjwa ya mwili yanafuata kutokea hapo. Omba Mungu akupe hekima ya kuangalia vitu unavyovimudu, uanze kuvimudu hivyo kabla hujakwenda kwenye vitu ambavyo hauwezi kuvimudu. Hiyo ni mojawapo ya hekima kubwa katika maisha. Hii ni Daily Talk na Dr. Chris Mauki.